Ukiwa kwenye uhusiano na mwanamuziki inabidi uwe na roho ngumu sana, hasa hasa mwanamuziki wa kike lazima uwe na roho ngumu sana, kwa sababu inamlazimu wakati mwingine katika video zake hasa zinazohusiana na ujumbe wa mapenzi, katika kuigiza kwake atumie wanaume wengine wambusu, wamkumbatie na vitu vingine ambavyo kwa kawaida vinapaswa vifanywe na wewe mpenzi wake peke yake. Kwa hiyo nikuulize kwanza kabla ya story hii, je, unaweza ukakubali mpenzi wako akaingia kwenye jakuzi na mwanaume mwingine alafu akaanza kumshikashika, kumbusu, kumkumbatia, kumbusu kwenye paji la uso na vitu kama hivyo? Niambie katika sehemu ya comments. Lakini hiki ni kitu ambacho Ommy Dimpoz amekiandika kwenye post yake kupromote ngoma ya Nandy ambayo amemshirikisha Alikiba, Nibakishie. Sasa katika video yake kule mwishoni kabisa unaona kuna jakuzi hapa ama sehemu ya kuogea, then Nandy yupo hapo na Alikiba anamfuata kwa nyuma, anakaa pia kwenye hilo jakuzi na kuanza kuoga pamoja. Unaona anamshika pua hapa, anashtuka, wamekaa kimahaba kweli kweli. Lakini mwishoni wakati video inaisha, unaona Alikiba amembusu Nandy kwenye paji lake la uso. Sasa hiki ni kitu ambacho Ommy Dimpoz amekishare kwenye Instagram kwa kuandika, sema hakuna mtu mvumilivu na mwenye moyo wa chuma kama Billnass. Akaweka emoji za kucheka, ndo maisha kaka, uzuri ulikuwepo location. Akaweka tena emoji za kucheka. Anyway, tuendelee kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa King Alikiba na Queen Nandy. Akaweka emoji za moto. Ommy Dimpoz amemsifia Billnass kwamba ni mtu mwenye uvumilivu mkubwa sana, kwamba anawezaje kuvumilia kuona mpenzi wake akiwa katika pose hizo zero distance pamoja na mwanaume mwingine. Watu wamecheka hapa mpaka nimemuona mbunge Hamisi Kigwangalla pia naye amecomment hapa, na wengi wanaungana na mawazo ama mtazamo wa Ommy Dimpoz kwamba kikweli Billnass ni mvumilivu. Lakini Bill aliwahi kuhojiwa hivi karibuni akasema kwa kawaida yeye huwa hajisikii vibaya kwa sababu anafahamu hiyo ni kazi, kwa hiyo wivu inabidi auweke pembeni, na kueleza kabisa kwamba sometimes huwa haendi location ili kumpa uhuru mpenzi wake asije kujisikia noma sana. Lakini kwa Nandy ni tofauti. Nandy anasema huwa ana wivu sana, ndio maana kuna video moja hivi karibuni, kuna scene ilibidi amwambie aitoe kwa sababu hakuipenda, ambapo Billnass alikuwa na msichana. Sasa ni vice versa, Nandy yeye anafanya hivi. Unakumbuka hata kuna video alimshirikisha Harmonize, kuna sehemu walikumbatiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nandy yeye amekuwa na uhuru wa kufanya hivi kwa sababu Billnass yeye haoni kama ni tatizo, kwa sababu anafahamu ni kazi na anamwamini. Wewe unaonaje kwanza kwenye video hii ya Nibakishie? Mwanzoni by the way kila mmoja kwenye verse yake aliimba akiwa sehemu yake tofauti, lakini mwishoni wakajoin pamoja, na mwisho kabisa pale Alikiba unaona akimbusu Nandy kwenye paji lake la uso. Hiyo ni kwa upande wa Billnass yeye. Vipi upande wa mkewe Alikiba, anajisikiaje? Na yeye vile vile bila shaka atakuwa na mtazamo tofauti, na alishawahi kusema kwamba alikuwa na wasichana ni uamuzi wake mwenyewe. Hebu niambie kwanza, wewe unaonaje? Unaweza kumruhusu mpenzi wako akaigiza hivi na mwanaume mwingine? Na kwa wanawake vipi? Unaweza kumruhusu mpenzi wako akawa anafanya hivi kukumbatiana na mwanamke mwingine? Utamruhusu tu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.